Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, vipindi vyetu vya Bible Study vinaletwa na Kanisa la Umoja lililoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa kibali kingine cha kuwa na kipindi cha siku ya leo, na vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili, na Alhamis ya mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi maalum cha dakika 90, kipindi cha maswali na majibu. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa hewani na vinasikilizwa na watu wote wanaozungumza lugha ya Kiswahili. Leo tunakuwa na kipindi kingine, kipindi kipya kabisa, lakini bila kupoteza muda ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wa siku ya leo. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa ukaribisho dada Prisca Mungai-Mshana akiwa makao makuu pale Dallas, Texas. Siku nyingine ya Alhamisi hii kwa tarehe kwa tuko Marekani leo ni tarehe 6 mwezi wa 6, nyumbani East Africa ni tarehe 7 imeshaingia mwezi wa 6 katika mwaka huu wa 2024. Kwa kalenda vile vile ikiwa ni wiki ya 23 ya mwaka, tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kuwa pamoja tena kwa siku ya leo, somo jipya. Nao hili somo lilikuja papo kwa hapo, tunaweza tukasema, kwa sababu alikuwa katika utaratibu ule ambao tulikuwa katika vipindi vyetu kwa mwaka huu, lakini tuweza kuwa flexible. Tunashukuru Mungu kwamba uongozi wa dawati la Bible Study ulikaa ukaona kwamba kutokana na maswali yale ambayo yalisikika last week katika kipindi chetu kile cha maswali na majibu, basi hili somo tulipatie nafasi. Kwa tunamshukuru Mungu kama umeweza kuona flyer yako na kuonyesha kwamba somo la leo ni somo maalum. Itakuwa ni parts mbili, wiki hii na wiki ijayo, na ni mwongozo wa Biblia kuhusu confession ama kuhusu kuungama. Kabla hatujaanza basi, kumbuka nafasi yako nyingine ya mwisho ya kuwa shemasi. Tafadhali kamata ile flyer ili kukaribisha wewe katika kipindi, uiforward kwa watu wengine watatu popote hapo duniani, ukiwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study cha makanisa ya Umoja kwa lugha ya Kiswahili kipo hewani. Atakayefundisha kwa siku ya leo kama ulivyoona katika flyer ni mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasuwa. Namuona yupo katika line, lakini kabla sijamkaribisha basi naomba nimuinue mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness Msemo kutoka pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Atatufungulia kwa sala jioni and then nitamuingiza Reverend Dr. Absalom Nasuwa. Mwinjilisti Gladness, karibu sana.
Amen. Asanteni sana dawati la Bible Study, watu wote, Prisca, Jerry na wengine wote. Roho Mtakatifu ni mwema sana. Basi naomba tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya rehema zako na kushukuru kwa sababu ya ukuu wako. Ni majira mengine ambayo ni saa 1 jioni, lakini kwa majira ya watu wengine ni saa 9 alfajiri, lakini wako ambao tayari ni asubuhi. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, ninamleta kiongozi wetu Dr. Nasuwa katika somo hili ambalo ni somo muhimu sana, ambalo Roho Mtakatifu limeonekana kwamba ni wakati wake wa kutufundisha. Ninajua Baba utamjaza maono mengi na mafunuo mengi na mambo mazuri dokta wetu ambaye anaenda kuachilia neno hili. Baba, nakibariki kipindi hiki, asiondoke mtu hata mmoja, ili Baba tuone rehema tunazofundishwa siku ya leo. Katika jina takatifu nimefungua kipindi hiki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness Msemo kutoka pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania, kwa kufunga kipindi chetu kwa sala jioni. Basi bila kupoteza muda zaidi, tunaingia moja kwa moja katika sehemu ya kwanza ya vipande viwili la somo hili la Biblia inasemaje, ama niseme, nirudi katika fulani niweze kusoma vizuri, inalosema kwamba mwongozo wa Biblia kuhusu confession ama kuhusu kuungama, na kwamba kama umeingia kwa kuchelewa, hii title imetoka katika discussion ambayo tulikuwa nayo wiki jana katika kipindi chetu hiki, ambapo moja wapo kati ya maswali ilikuwa ni kupata mwongozo wa jinsi ya kuungama, ama specifically aliuliza swali kwamba je, ni sawa practice ile ambayo tunaitumia kwenda kwa kiongozi wa dini, na katika dhehebu lile anaweza kawa ni padre ama askofu, kwenda kuungama ungamo lako. Basi huyu hapa mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasuwa. Kama unafahamu yeye ni Mluteri, lakini kanisa letu hili la Umoja ni non-denomination. Kwa hiyo tutapata somo hili katika mwongozo wa Biblia ambavyo inasema kwa watu wote, sehemu ya kwanza ya sehemu vipande viwili. Karibu mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasuwa.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya dada Priska na dawati zima la Bible Study kwa ajili ya siku nzuri, siku ya leo, siku ambayo binafsi nimeifurahia sana, tena nimefurahia kabisa kwa sababu niko katika eneo langu. Na kwa watu wasiojua historia yangu kidogo, background yangu mimi ni Lutheran, lakini ilichomoka kuingia Pentecoste na baadaye nikaingia EAGT, na naweza nikasema nina hiyo line. Kwa hiyo niseme kwamba kwenye Lutheran kabisa, kama Lutheran kisheria na kitaratibu zao ni kama qualify. Lakini namshukuru Mungu kwa neema ambayo amenipa ya kuweza kupita maeneo yote hayo, na ili niweze kuwa msaada kwa mwili wa Kristo kwa ujumla. Na ndio maana mimi nimeitwa kwa ajili ya kuwafikia watu bila kujali background zao. Hilo ni eneo langu la ambalo nimeitiwa na Bwana. Na niseme kwenye somo hili la leo la confession au kuungama, hili ni eneo ambalo kwangu ni zuri, na nitakwenda kuzungumza baadhi ya vipengele. Nimejaribu kukwepa kidogo ili utamu uwe zaidi kipindi kinachokuja, sababu niliona nikiliapproach moja kwa moja ambavyo ningeweza kuliapproach ningeweza kuondoa ile hali ya utamu wa somo, na ile hali ya utamu wa somo ndo naitafuta sana, na nimeiweka akiba kwa ajili ya kipindi kinachokuja. Sasa kuna mambo manne naweza nikazungumza leo na kipindi kinachokuja. Jambo la kwanza, tutaangalia maana neno hili confession au kuungama kibibilia na jinsi lilivyotumika katika maagano yote mawili, Agano la Kale na Agano Jipya. Lakini tutaangalia pia aina za maungamo kibibilia na yanavyotumika, aina za maungamo kibibilia na yanavyotumika. Alafu jambo la tatu, tutaangalia tunaungama kwa nani na kwa sababu gani. Tunaungama kwa nani na kwa sababu gani. Na jambo la nne, nani anastahili kutoa msamaha baada ya ungamo? Nani anastahili kutoa msamaha baada ya ungamo? Almost nitakwenda kwenye mambo haya makubwa manne, lakini huko ndani nitakuwa nakwenda kwa kina kidogo. Sasa kwa siku ya leo tunaweza tukacheza na huo mstari namba 1, maana neno hili kibiblia na jinsi linavyotumika katika maagano mawili. Maana neno hili kibiblia na jinsi linavyotumika katika maagano mawili, Agano Jipya, Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa neno confession au kuungama katika tafsiri ya kawaida maana yake ni kukiri jambo kwa wazi, kukubali kwa yule mtu au taasisi uliyoikosea. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema is to admit that you have done something wrong or something that you feel guilt or bad about. Nakiri jambo kwa wazi, sio kwa kificho, kwa mtu uliyemkosea au taasisi uliyoikosea bila kupindapinda. Sasa kibibilia neno hili linatumika pale mtu anapotambua kosa au makosa yake na kuhitaji msamaha kutoka kwa Mungu kwa kosa linalomuhusu Mungu. Biblia neno hili linatumika pale mtu anapotambua kosa au makosa yake na kuhitaji msamaha kutoka kwa Mungu kwa kosa linalomhusu Mungu. Hapo nitaeleza vizuri baadaye pengine, lakini nataka nikupe kitu kidogo cha kukusaidia. Sio kila kosa unakuwa umemkosea Mungu. Sio kila kosa unakuwa umemkosea Mungu. Nikimtukana Brother Jerry hapa, maana yake nimemkosea Jerry, nimemvunjia heshima, nimemtukana. Ninapaswa niombe msamaha kwa Jerry. Hilo alimhusu Mungu, hilo linamhusu Jerry. Nimemkosea Jerry na Jerry yeye ndo ataamua kunisamehe au kutokunisamehe. Na kama ni Mkristo, then maandiko yatamguide kutoa ule msamaha. Sababu nimekiri, nimeungama, nimekukosea Bwana, nimekutenda, nimekutukana Bwana, tena mbele ya mke wako nimekutukana Bwana, tafadhali naomba nisamehe. Yeye Jerry atapaswa kulingana na maandiko, kama anataka kutembea na maandiko, kutoa ule msamaha. Na Jerry akishanisamehe mimi, hapo mimi na Mungu hatuna tatizo, ni ishu yangu mimi na Jerry. Ndio maana Biblia inasema endapo mtu amekukosa na unapeleka sadaka, atarudi kwanza kaongea na yule, sababu ni jambo linalomhusu mtu, yupo, unamjua kwa jina, unajua anapokaa. Wewe rudi kwa yule ukamwombe msamaha. Sio jambo linalomhusu Mungu moja kwa moja, ni jambo linalokuhusu wewe na mwenzako. Sasa kitendo hiki cha kuungama kilikuwa kinafanyika wakati wa Agano la Kale na kiliendelea wakati wa Agano Jipya kwa utaratibu ule ule ambao ulitumika katika Agano la Kale. Sasa utaniuliza, utaratibu gani huo ulitumika wakati wa Agano la Kale ambao uliendelea kutumika kwenye Agano Jipya na unaendelea kutumika hata sasa? Na kama nilivyosema, huo ni uhondo ambao utaupata next week unavyotumika kwa sasa. Sasa tuanze kuangalia maandiko ili kujenga hoja au kujenga msingi kwenye hiki tunachokisema. Nimesema kitendo hiki cha kuungama, confession, kilikuwa kinafanyika wakati wa Agano la Kale na kiliendelea wakati wa Agano Jipya. Na sasa nataka nikupe mistari. Walawi 19:20 mpaka 22, Walawi 19:20 mpaka 22 inasema, na huyo mume ataleta sadaka yake ya hatia aitoe kwa Bwana hata mlangoni pa hema ya kukutania, kondoo mume kwa hiyo sadaka ya hatia. Kisha huyo kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake kwa huyo kondoo mume wa sadaka ya hatia mbele za Bwana kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya, naye atasamehewa hiyo dhambi aliyoifanya. Napoendelea kusoma mistari, nikupe tu kidondo kidogo ili usije ukapotea mbele ya safari. Hapa nataka kujengea mazingira ya kwamba hakuna mtu aliyekuwa anatoa msamaha wakati wa Agano la Kale na wakati wa Agano Jipya. Ndio mistari hii inayokujengea. Wakati wa Agano la Kale kuhani hakuwa anasamehe dhambi ya mtu, na katika Agano Jipya hakuna pia mtu aliyekuwa anasamehe dhambi ya mtu. Ndio hapo nateremka na wewe ili uweze kunielewa. Kwa hiyo mtu ataleta sadaka kwa Bwana kulingana na tunavyoambiwa hapo, alafu kuhani atafanya ile kazi ya kufacilitate ile process, lakini atoe msamaha. Fanya kazi ya kufacilitate.
Yoshua 7:19, Yoshua 7:19 nasema hivi: Yoshua akamwambia Akani, mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake, uniambie sasa ulilolitenda, usinifiche. Kwa hiyo naona hapa Yoshua pia anamwambia huyo Akani kaungame kwa Bwana, kaungame kwa Bwana. Sasa Yoshua unajua alikuwa ni kuhani, wanaongoza wale watu. Sasa anamwambia kaungame kwa Bwana, na huyu Akani anaungama kwa Bwana, haungami kwa Yoshua. Yoshua anakuwa ni facilitator tu pale, lakini anaungama kwa Bwana. Ukisoma Isaya 43:25, Isaya 43:25 nasema, mimi na mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Bali Mungu anazungumza kwamba yeye ndo anafanya kazi ya kufuta makosa, yeye ndo anafanya kazi ya kusamehe dhambi, ndio kazi yake hiyo. Na hapa nakuonesha watu wote walikuwa wametangulia makuhani, kuanzia kuhani wa kwanza aliyekuwa Haruni na makuhani wengine waliofuatia, wao wanafanya kazi ya kufacilitate ile process, lakini hawatoi msamaha, hawasamei mtu dhambi. Haikufanyika wakati wa Agano la Kale, wala haikufanyika wakati wa Agano Jipya, na hata wakati huu tuliopo hakuna anayefanya hicho kitu. Marko 2:5-7. Marko 2:5-7. Biblia inasema, na Yesu alipoona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuwa huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Naona sasa hapa ni wakati wa Agano Jipya, na wakati wa Agano Jipya tunaanza kulizungumzia wakati wa Yesu, lakini kimsingi bado hawa walikuwa wameshikamana na sheria. Waandishi wanajua sheria, wanajua taratibu za Agano la Kale, na wanajua anayepaswa kusamehe dhambi ni Mungu. Wanajua hawa ni watu ambao walikuwa ni viongozi kwenye makanisa, lakini wanasema ni nani huyu asamehe dhambi? Kwa sababu anayepaswa kusamehe dhambi ni Mungu peke yake. Maneno ambayo anazungumza hapo. Sasa mpaka hapa tulipofikia, tumeona kuwa hata katika Agano la Kale hakuna mahali ambapo kuhani alikuwa anasamehe dhambi za watu, bali Mungu peke yake. Hiyo ni muhimu sana kujua, sababu tukija baadaye kuangalia pale hekalu, pazia la hekalu lilipopasuka mara mbili, vipande mara mbili, unaweza ukafikiri kwa sehemu kwamba sasa labda sasa mtu unaweza ukaenda tu ukaomba mwenyewe, kwa sababu hata sasa hivi makuhani hawahitajiki tena, kwa sababu labda tulikuwa tunaomba kwa makuhani. Lakini nataka kuonyesha kwamba hata kabla ya hapo makuhani walikuwa hawasamehi dhambi, walikuwa ni facilitator wanaokusaidia wewe mwenyewe una feel guilty kwamba umekosea. Mara nyingi zile dhambi ambazo ni za wazi ndio wanaweza kukwambia bwana, hapo umefanya hivi, lakini zile dhambi za wewe binafsi ambazo haziko wazi, ni wewe mwenyewe una feel guilty moyoni, na wewe mwenyewe unakwenda kwa ajili ya toba, na hakuna mtu anayekwambia bwana sasa wewe, hapana. Kuna yale ya wazi ambayo yanajulikana kabisa, huyu bwana amefanya kosa hili, watu watakwambia bwana, inabidi utubu.
Lakini kumbuka kwamba kuna mambo mengi sana, mamia kwa mamia tunayafanya na watu hawajui. Sasa yale yanaleta guilt ndani ya mioyo yetu. Roho Mtakatifu anasababisha ile guilt, unajisikia vibaya, unakwenda mwenyewe kutubu. Na kama tulivyosema, makuhani walikuwa wanaliwezesha hilo jambo kufanyika kwa utaratibu ambao Mungu alikuwa ameweka, lakini wao hawasamehi dhambi. Hilo ulikumbuke sana. Sasa Yesu anakuja sasa kwenye Agano Jipya, na Yesu anakuja kama kuhani mkuu. Nakumbuka kazi ya kuhani ni nini? Nilidokeza hapo na nitakukumbusha kidogo. Sasa kumbuka, makuhani walikuwa wanasimama kama daraja kati ya Mungu na wanadamu. Wao walikuwa wasamehi dhambi, walikuwa ni daraja tu, wanakusaidia wewe kusogea huko, na mara nyingine wakipeleka wakibeba dhambi zako ili kuzisogeza kwa Mungu, na wao wenyewe wanatoa sadaka ya dhambi zao, kwa sababu na wao wanakuwa wamekosea. Kwa hiyo walikuwa wana facilitate. Sasa nirudi hapo nyuma. Nakumbuka makuhani walikuwa wanasimama kama daraja kati ya Mungu na wanadamu, na kazi hiyo ya ukuhani haikuisha, bali ilihamia kwa Yesu. Ile ile kazi walikuwa wanafanya makuhani, alikuja akaendeleza Yesu, na muda si mrefu tutaona Yesu sasa anasimama pale ambapo kuhani mkuu alikuwa anasimama akitekeleza majukumu yale yale. Kama kuhani mkuu Yesu anatekeleza majukumu yale yale, na moja ya majukumu ya kuhani ilikuwa ni kuomba kwa ajili ya watu, na ndio mpaka sasa Yesu anatuombea. Ni moja ya jukumu la kuhani, tuombea. Sasa maandiko yanatuambia hivi katika kitabu cha Waebrania. Kumbuka sasa naonesha kwamba Yesu anasimama kama kuhani mkuu, na kama kuhani mkuu anasimamia yale yale yalikuwa anasimamiwa na makuhani kwenye Agano la Kale. Yesu anakuja anasimamia hilo hilo jambo, na anasimama kama kuhani mkuu. Na maandiko nitakwenda kuletea sasa Waebrania 3:1. Kumbuka Yesu anasimama kama kuhani mkuu, na kwenye Agano la Kale tunajua kuhani kazi yake ilikuwa ni kiunganishi kati ya wanadamu na Mungu. Ndio ilikuwa kazi ya kuhani, kuomba, kusogeza sadaka mbele za Mungu kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya wana wa Israeli. Sasa Waebrania 3:1 inasema hivi: kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu. Unaona sasa Yesu anatajwa hapa kama kuhani mkuu tena mtume wa maungamo yetu. Sasa ukisoma kwa watu ambao pengine mtakuwa mnakumbuka habari ya Kayafa, alikuwa anaitwa kuhani mkuu, asili yake alikuwa na watu kuhani mkuu alikuwa na majukumu fulani fulani. Sasa tunaambiwa sasa Yesu anakuja au amekuja kama mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu. Anasimama kama kuhani wetu mkuu. Na kazi ya kuhani kwenye Agano la Kale na kwenye Agano Jipya, kazi ya kuhani haijabadilika. Haijabadilika, ni kiunganishi kati ya Mungu na wanadamu. Na ndio sasa tunaambiwa tunakwenda kwa Mungu kupitia kwa Yesu. Biblia inasema yeye ndiye njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba, lazima apite kwenye njia hii. Agano la Kale ilikuwa ya kwamba mtu hawezi kwenda kwa Baba moja kwa moja, lazima apite kwa makuhani ambao wana facilitate ile process.
Sasa ile kazi ya facilitation inafanywa na Yesu kwenye Agano Jipya. Waebrania 7:22 mpaka 27. Waebrania 7:22 mpaka 27. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi, tena wale waliofanywa makuhani wengi kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae. Basi bali yeye kwa kuwa kama milele anao ukuhani wake usioondoka, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao mjao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja kila siku, mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Sasa unaona hapa mwandishi wa kitabu cha Waebrania anajaribu kuonesha jinsi ambavyo ukuhani wa Yesu uko na jinsi ambavyo ule ukuhani wako nyuma ulivyokuwa na ulivyokuwa na limitation. Walikuwa wanakufa kama watu wengine, walikuwa nao wanatoa dhambi zao kwa ajili ya makosa yao, lakini pia wanatoa dhambi kwa kuwakilisha watu wengine. Lakini tunaye kuhani sasa mkuu ambaye yeye aliingia mara moja kufa kwa ajili ya dhambi zetu zote, ameingia mara moja, na yeye akosei kosei, na yeye hana mwisho kama hao wengine walivyokuwa na mwisho. Sasa anatupa hilo angalizo, lakini function yake ni sawa na ile function ya kule nyuma kwenye Agano la Kale, ya kwamba ni kuombea watu, ni kuwaunganisha watu na Mungu, ni kujenga mazingira ya namna hiyo. Hiyo ilikuwa ndio kazi ya makuhani wale kule, na ndio kazi anaifanya Yesu. Waebrania 5:4-6, Waebrania 5:4-6 inasema, na hapana mtu ajitwalie mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni. Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye alimwambia, ndiwe mwanangu, leo nimekuzaa. Kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Yesu anaambiwa yeye ndio kuhani milele, na wajibu wa kuhani tumeuangalia kwenye Agano la Kale. Kazi yake ilikuwa ni daraja, alikuwa ni mlango wa kuwaunganisha watu na Mungu, unganishi pale katikati. Na kuhani wa kwanza tunaona alichaguliwa na Mungu mwenyewe, ambaye ni Haruni. Mpa Haruni ile kazi ya ukuhani. Ni utaratibu ambao Mungu alijiwekea ya kwamba hawa watu hawawezi wakaja kwangu moja kwa moja, lazima kuwe na kuhani hapa. Na kulikuwa na taratibu za kuhani anavyotakiwa aende, anavyotakiwa afanye, anavyotakiwa apie katikati ya watu. Kulikuwa na taratibu zake, walikuwa na mavazi yao, walikuwa na kila kitu. Sasa ile kazi ilikuja sasa ikahamia kwa Yesu kwenye Agano Jipya, ikahamia kwa Yesu, na tunamwangalia Yesu kama kuhani mkuu. Na tunapomwangalia Yesu kama kuhani mkuu, tunaona Kila kitu chetu kinapita kwa Yesu kama kuhani mkuu. Akipita kwa mtu mwingine, lakini kinapita kwa Yesu, yeye ndio kuhani mkuu. Sasa kumbuka, Mungu alimchukua Haruni akampa ile kazi ya ukuhani. Alipokuja Yesu, ile kazi ya ukuhani ikawa transferred kwa Yesu kama kuhani mkuu. Na anapotoka Yesu, ile kazi ya ukuhani ameitransfer kwa wachungaji, ile kazi ya ukuhani. Ndio sasa nakuja kupa mstari moja mzuri, lakini ngoja niseme hii point kwanza. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili au ni Timotheo wa kwanza kama sikosei. Kama nitakuwa nimekosea basi tutarekebisha baadaye. Anasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Naona sasa hapa Paulo anavyolieleza hili jambo vizuri. Anasema kwa sababu muunganishi, kiunganishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, na huyu ni Kristo Yesu. Huyu ndiye ambaye ni kiunganishi, anaunganisha mwanadamu na Mungu. Na kazi hii inafanywa na kuhani, ambayo ndio ilikuwa inafanywa huko nyuma na watu wote waliotangulia, kina Haruni na wengine, kina Yoshua na wengine wengi walikuwa wanafanya hiyo kazi ya ukuhani, kazi ya kumuunganisha, kazi ya kumconnect mwanadamu na Mungu, taratibu ambayo Mungu alijiwekea. Na kazi ile ya kuhani, nataka nisisitize hapo, ilikuja kwa transfer kwa Yesu, ndo anachukua ile nafasi ya ukuhani mkuu. Na Paulo anatuambia hapa, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi, kazi ya kupatanisha ilikuwa inafanywa na makuhani, na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, Yesu Kristo. Ndio kazi yake hiyo, kutupatanisha sisi na Mungu. Lakini najua unafahamu ya kwamba Agano la Kale ni kimvuli cha Agano Jipya, ni kimvuli cha Agano Jipya. Kwa hiyo unaweza mara nyingine ukaingia kwenye kona ambayo ukafikiri ile kazi ya upatanisho ambayo alikuwa anaifanya Mungu kupitia makuhani, sasa labda kwenye Agano Jipya haipo, ipo inafanyika kupitia Kristo. Sasa na ile kazi sasa Yesu ameikamisheni ile kazi. Alikamisheni kwa mitume wale wa kwanza, na wale mitume walikamisheni kwa watu wote ambao wameitwa katika ofisi ya kichungaji. Hebu ngoja tuangalie Yohana 20, Yohana 20, Yohana 20. Nilikuwa sitegemei kuingia hapo sasa hivi, lakini naona na muda wa kuniingiza hapo. Yohana 20 mstari nitasoma wa 22 na ule wa 23. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa. Sasa ukisoma kwenye Yohana Mathayo 28, hayo ni mamlaka ambayo sasa Yesu alikuwa anayo. Sasa ana commission kwa mitume, na ndio utaona pale nyuma Yesu akimwambia Petro kama mchungaji sasa, kama mchungaji wa lile kundi, anamwambia Petro, wewe shetani anataka kuwapepeta, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isindike, na wewe utakapoongoka uwasaidie ndugu zako. Ile ilikuwa anakuwa commission kama mchungaji wa lile kundi. Ndio utaona kila mahali ikizungumza, wanasema Petro akasimama akazungumza, Petro akasimama akazungumza. Uwezo ukasikia mtu mwingine, Petro akasimama akazungumza. Unaona sehemu kubwa Petro ndo alikuwa anasimama kwa sababu alipewa ile kazi ya kuwa mchungaji wa wale wengine. Sasa ukisoma Mathayo 28 mstari wa 18 mpaka wa 20, anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Anawaambia mitume wale, mamlaka yote ile nimepewa, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi ni pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Sasa hii ni mamlaka ambayo Yesu alikuwa nayo, pewa na Baba. Ile mamlaka ile sasa anaikasimu ile mamlaka kwa mitume wale 12. Anawaambia mamlaka yote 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 juu mbinguni na duniani imepewa mimi. Alafu anachukua ile mamlaka kama yalivyo, anawakabidhi mitume, anawaambia mamlaka niliyopewa mimi sasa nyinyi nendeni nayo. Yohana anasema mtakalo lifunga limefungwa, mtakalo lifungua limefunguliwa. Ile mamlaka yote wamepewa wale mitume. Ilianzia kwa Haruni kule kwenye Agano la Kale, makuhani. Ile mamlaka ya kikuhani ikahamishwa ikaja kwa Yesu kwenye Agano Jipya. Alafu wakati wa kupaa Yesu anaikamisha ile mamlaka baada ya kufufuka, anaikamisha ile mamlaka kwa wachungaji. Wale wote waliotoka pale walikuwa ni mitume, walikuwa ni wachungaji. Ndio maana uliona walikwenda wakapanda makanisa na wakasimamia makanisa mbalimbali. Anasema ile mamlaka amewapa wao. Sasa ile mamlaka ambayo sasa wamepewa kama wachungaji, kama kanisa, sio mamlaka ambayo ni ndogo. Paulo anasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18 kama sikosei, au ni wa 19, anasema tazama, mmepewa huduma ya upatanisho. Huduma ya upatanisho ambayo imewekwa kwenu ya kuwapatanisha wanadamu na Mungu, imewekwa kwa wachungaji. Ndio wanafanya kazi hiyo ya kupatanisha wanadamu na Mungu, na hiyo imetoka kwa Kristo. Imeanza kule juu kwa Haruni, kwenye Agano Jipya ikawekwa kwa Kristo. Wakati wa kupaa au wakati wa kufufuka, Yesu anaikamisha ile mamlaka sasa, anaikamisha kwenye kanisa. Na ndio unaona sasa anasema mimi ndio kichwa cha kanisa. Yesu anasema mimi ndio, amepewa. Sasa anaposimama kama kichwa cha kanisa, ile mamlaka, lakini mchungaji anasimama kwa yale mambo ambayo yanahusiana na Mungu moja kwa moja. Kama nilivyosema, wewe ukimkosa mwenzako unapaswa wewe ukamwombe msamaha. Hilo alihusiana na Mungu, hilo ni wewe na huyo uliyemkosea. Na tutakuja kuangalia hizi aina za confession kwenye kipindi kinachokuja. Lakini nataka leo niende kwenye area kwamba ile mamlaka ambayo Yesu alipewa kama kuhani mkuu, ile mamlaka anaicommission kwa mitume, na ndio tunakwenda kwa hiyo order mpaka sasa, tunakimbizana na hiyo order. Kwa hiyo mitume wamepewa ile order na wamepewa mamlaka yote, hawajapewa mamlaka nusu nusu, wamepewa mamlaka yote ya kufunga na kufungua. Lakini wale hawafanyi vile kwa kanuni zao wao wanafanya kumwakilisha Kristo. Kwa hiyo unapokuja umekosea, umekuja kwa mchungaji umekosea, mchungaji hasamehi dhambi, isipokuwa anatamka neno kwa niaba ya Kristo, lakini anayesamehe ni Mungu. Mungu ndo dhambi. Lakini mimi kama mwakilishi wa Kristo ninatamka neno la baraka juu yako. Naweza ukaja ukasema nimeshaomba sana, nimetubu sana, nimetubu sana. Mimi nikatamka neno, lakini anayejua umetubu kweli ni Mungu. Ndio maana toba sio kitu ambacho mchungaji anaweza akaplay nacho around, kwa sababu ni kitu ambacho kinamhusu mtu na Mungu moja kwa moja. Lakini ile mamlaka ya kusamehe, kutamka lile neno, anayo mchungaji, lakini anayesamehe sio mchungaji. Ndio maana nikasema kwenye Agano la Kale hakuna mahali ambako kuhani alisamehe dhambi. Ndio maana relationship ya pazia kupasuka na msamaha ambao pengine tunafikiri makuhani walikuwa wanatoa inakuwa haijakaa vizuri, kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa anasamehe dhambi kwenye Agano la Kale, lakini pia kwenye Agano Jipya hakuna mtu ambaye anasamehe dhambi. Anayesamehe dhambi ni mmoja, ni Mungu peke yake kupitia Yesu Kristo. Kwa leo nitakwenda kuishia hapo, alafu tutakwenda kwenye kipindi cha maswali, alafu juma linalokuja sasa tutakwenda kwa ndani zaidi jinsi gani ambavyo tunakwenda kuconfess kwa wachungaji, kwa watumishi mbalimbali na makanisa mbalimbali wanavyofanya confession zao. Alafu tutakwenda kumalizia pale. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasuwa, mchungaji kiongozi wa makanisa yetu ya Umoja, kwa kutuanzia vizuri kabisa sehemu ya kwanza ya vipande viwili la somo hili ambalo tunasema kuita somo la papo kwa hapo, somo la confession ama kuungama. Title yenyewe jinsi ilivyokuwa inasomeka katika ile flyer ni mwongozo wa Biblia kuhusu confession, ama unaweza kusema mwongozo wa Biblia kuhusu kuungama. Tumeweza kupata sehemu ya kwanza kama nilivyosema kwa siku ya leo. Tunamshukuru sana Mungu, tumeweza kunufaika na vingi sana. Na kabla sijafungua, bless you, kabla sijafungua moja kwa moja dawati, sehemu ya maswali na majibu, mchungaji, kama notes zako zipo karibu hapo, kitabu kile cha mwisho cha Wakorintho hatukuwa fast enough kuweza kukicapture. Tumesikia ni Wakorintho, hatukuweza kujua kama ni wa kwanza ama wa pili na mstari upi, kama unayo. Najua sometimes Roho wa Bwana anakuwa na tirika, unashusha kitabu pale kabla hujakiandika kwenye notes. Kama kipo kwenye notes zako nitashukuru utakinukuu, kama hakipo vile vile ni sawa. Okay, wakati anajiweka sawa, basi ninatangaza kwamba tunaingia moja kwa moja katika sehemu ya maswali na majibu. Hii ni sehemu mahususi kabisa ambayo utapata nafasi ya kuweza either ku test your knowledge ama kujaribisha kupata ufafanuzi kidogo katika kile ambacho umeweza kusikia kwa siku ya leo. Na utabonyeza alama nyota nambari 6 *6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo. Tuna imani kabisa kwamba unaweza kuuliza swali lako ndani ya dakika 2. Na kuona pale Houston, karibu kwa wa kwanza.
Ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Ya mimi dada Josephine, kwa kweli nashukuru mchungaji kwa somo zuri kwa kweli ambayo ina maswali mengi mengi mengi. Umetufundisha mengi, lakini nilikuwa nataka yaani kuuliza, yani kuelewa zaidi kwamba umesema hapa mwishoni kwamba hawa mitume wengi ndio walipewa mamlaka na ukanukuu kwamba amepewa mamlaka yote, sio nusu. Ndio maana inabidi saa nyingine wana mamlaka, yani kama vile wanakuwa katikati. Kwa hiyo je, hivi ambavyo inakuwa hasa makanisa mengi ya Pentecost, unaenda direct kwa Mungu, na mara nyingi unakuta kabla tujaingia katika maombi tunasema jamani, tuingie tujitakase. Watu wanaingia wanatubu, hata mtu mwenyewe akiwa nyumbani anaingia anatubu, anatubu, na mwingine hajawahi katika maisha yake unakuta hajawahi kupitia kabisa kwa mchungaji au askofu au yoyote yule au padri, na anaomba kila siku. Je, hapo imekaaje? Kwa sababu kama Yesu alisema nimewapa mamlaka ya kuweza kusamehe na kufanyaje, na still watu wanaenda direct bila kupitia kwa mchungaji, wanaamini kwamba Mungu anawasamehe kwa sababu wanasema pazia la hekalu lilipasuka, tukawa tuko kuweza tu kuliingia moja kwa moja kwenda kuonana na Mungu. Hapo imekaaje? Hawa wana mamlaka gani na ambao hawapitii kwa viongozi wana mamlaka gani? Amen, kama nimeeleweka.
Amen. Asante sana dadangu Josephine kutoka pale Houston, naona umeturudisha pale pale katika somo lilipo. Kama kawaida yetu tunapata nafasi ya kukaribisha kwanza watu wengine wajaribishe kuchangia swali, and then tutakwenda kumuuliza swali, I mean, kwa mwalimu alifundisha.
Kwa hivyo kwa ambao tuko katika line, angalia simu yako, alama nyota nambari 6. Umeweza kumsikia dada Josephine vizuri kabisa, basi na imani kabisa utaweza kujaribisha kuchangia. Alama nyota nambari 6 itakutoka katika mute. Jina la kwanza pale ulipo, nitakupa dakika 3. Kama unazungumza na sija ku acknowledge, inawezekana kabisa unazungumza katika mute. Angalia tena simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6 mara moja tu.
Bwana Yesu asifiwe.
All right, Dr. Amen, amen, amen. Nimesikia kama dada Messi?
Amina. Asante kaka Jerry. Yes, ni mimi dada Mercy. Asante, napenda kumshukuru.
Amen, karibu.
Amen. Napenda kumshukuru Mungu kwa kweli, mchungaji kwa somo zuri sana ambalo najua wengi tuna maswali mengi. Najua sisi kwa somo linavyoendelea tutakuwa tuna maswali, but katika kuweza labda kujibu au kuongezea kwa dada Josephine, nachojua kwamba maneno ya Mungu katika sehemu nyingi ilisema kwamba imani zetu zimetuponya, imani zetu zimetuokoa. Kwa hiyo ninaamini kwamba unapoamini kwamba unapokwenda mbele za Mungu ukatubu, ukaamini kwamba Mungu amenisamehe, kwamba kile ambacho nilikitamka, kwa sababu wewe mwenyewe unajua katika moyo wako, kwa sababu unaweza kwenda kwa padri, unaweza kwenda kwa mchungaji ukasema chochote, lakini moyoni kwako hujadhamiria, moyoni kwako hujaamini. Kwa hiyo sidhani hata ukienda kwa mchungaji, ukienda kwa padri, kama moyoni kwako hujadhamiria na kutubu katika roho na kweli, hata kupitia kwao sidhani kama itakuwa imefanya chochote. Kwa hiyo mimi nachoamini, hata ukiwa peke yako bila kupitia mchungaji, ukatubu kwa Mungu katika roho na kweli, basi kwa sababu tunaambiwa kwamba Mungu ni roho na Mungu anatazama katika roho, atazame maneno tunaongea ni mengi kiasi gani au ni machache kiasi gani, anatazama mioyo yetu, je, kweli imepondeka na kushuka mbele zake? Maana amesema moyo kama huo hata udharau. Amen.
Amen. Sana sana dada Messi kwa kutuanzia hapo. Nafikiri dawati limeweza kusense kwamba kwa upande wake anaona kwamba whether umeenda kwa padre ama not, it starts with you. Mweza swali alitaka kujua kama haya mamlaka mtu kuamua kutokupita kwa padre ama not ni sawa ama si sawa kwa definition ama vile ambavyo ana understand kupasuka kwa pazia, kwamba sasa pazia halipo, tuna tukaingia tu. Kwa hivyo anataka kujua kama hilo ni sawa si sawa. Alamesa anasema kwamba whether you do that or not, dhamira yako kama umekusudia or not. Haya, tuendelee kama kuna mtu mwingine hapo. Alama nyota namba 6 tutoka katika mute. Jina la kwanza pale ulipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu Reverend
Amen. Sijui kama dada Messi amejibu swala la Josephine nakwenda kwenye swala lingine, kwa sababu kama hivyo alivyojibu basi.
Josephine. Nimechukulia kwamba hakuingia katika lile swali la msingi, ameingia kwenye engo ya kusema kwamba whether or not, so long as dhamira yako haipo, then itaashiria msamaha unaopatikana kwa njia gani. Lakini muuliza swali karibu kwa dakika moja.
Amen. Labda samahani, nilitaka niweke clear labda kwa sababu sikutamka hiyo mwanzoni. My attention was kwamba pazia lilipopasuka tumepewa huo uwezo. It doesn't matter utapitia kwa kuhani, awe ni mchungaji au padri au ni wewe mwenyewe. Yaani kwamba sisi tumepewa uwezo, ni imani yako kwamba Mungu atakusamehe. Kwa hiyo it means either you do it on your own or unapitia kwa mchungaji, ni wewe mwenyewe katika moyo wako ni kiasi gani umeamini na kujishusha. Amen.
Amen. Asante.
Amen. Basi nichangie hapo. Kama nilivyozungumza awali, nilisema even before pazia la hekalu halijapasuka hakuna mtu ambaye alikuwa anasamehe dhambi, kama nilikwenda vizuri. Yaani uhusiano wa pazia la hekalu kupasuka, dhambi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu hata hapo kwenye Agano la Kale nilitoa maandiko kwamba makuhani walikuwa wasamehe dhambi, na makuhani hawaiti Jerry, njoo hapa umefanya dhambi. Ni conviction ya kwako mwenyewe, unajiona hapa nimekosea na napaswa niende kwenye toba. Kwa hiyo ni jambo la mtu binafsi, sio jambo ambalo hata leo ukienda let's say labda kwenye makanisa ambayo unaenda kutubu kwa mchungaji au padri, hawakwambii sio tubu kwetu. Ni wewe mwenyewe conviction yako inakupeleka pale kwenda kutubu. Lakini niongeze hapo, kuna makosa ambayo unamkosea Mungu kama Mungu, hayo yanamhusu Mungu mwenyewe, unaweza ukaenda kwa Mungu mwenyewe. Lakini kosa ambalo nimemkosea Jerry, nilitolea mfano huo, siwezi nikaenda kuomba toba kwa Mungu kwa kosa nililomfanyia Jerry. Yaani nililomfanyia Jerry natakiwa nimuombe msamaha Jerry, sio kwenda kwa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa Mungu kama mtu unatafuta bypass ya kwenda kwa Mungu ili kumkwepa huyu jamaa hapa, usimwombe msamaha, na wewe ukajitangazia msamaha huko huko, bana mimi nimeshasamehewa, nimemwomba Mungu wangu, nimetubu. Haiendi hivyo. Kama umemkosea Jerry, unamwomba msamaha Jerry. Kama umenikosea mimi, unaniomba msamaha mimi. Lakini uweze ukatoka kwenye kosa ulilonitendea mimi ukaenda ukaomba msamaha kwa Mungu. Haiweki hiyo, tutakuja kuangalia kipindi kinachokuja.
Amen. Sana sana katika hilo. Nimeona line kutoka pale California inamulika kwa muda. Nikukaribisha uchangamkie Afro. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Hello.
Karibu. Yeah, unasikika vizuri kabisa.
Amen, amen, amen. Asante, nashukuru sana, namshukuru mtumishi wa Mungu Dr. Nasuwa. Kwa kweli somo nimelikuta katikati, lakini nimelielewa pale nilikoanzia, na ninashukuru Mungu nimeelewa. Kwa kweli mimi kwa upande wangu binafsi, na sijui kama kuna wengine wanaosema hivyo, naamini kabisa kwamba pazia lilipofunguka ina maana tulikuwa huru. Sasa haturuhusiwi tena kwenda kwa mchungaji wala kwa padri kwenda kutubu, kuomba toba pale au kuomba msamaha au kumweleza makosa yetu tuliyokosa ili aweze kuyapeleka tena mbele za Mungu. Kwa ufahamu wangu mimi binafsi, ninaamini kabisa mtu unapokuwa umekosa, umetenda dhambi kwa kujua au kwa kutokujua, lazima uingie toba, uombe toba ya rehema wewe mwenyewe binafsi, kwa sababu wachungaji na mapadri wapo kwa ajili ya kutufundisha kwamba tubuni. Mstari fulani unasema kwamba Mungu atakuponya na dhambi zako, au atakusamee makosa yako na atakuponya na dhambi zako zote. Sasa hayo ni maneno ambayo tunafundishwa sisi tunapokwenda mbele za Mungu, tunasema imeandikwa kwamba utaniponya na dhambi zangu zote na utaniponya na magonjwa. Tumejifunza kupitia watumishi wa Mungu ambao Mungu ameweka sauti ndani yao kuweza kutufundisha sisi tuweze kuelewa. Kwa maana hiyo sasa, pointi yangu ni kwamba si rahisi kwenda kwa mchungaji au kwa padri kumwambia kwamba mimi nilifanya dhambi jana, nilizini, nilikosa, alafu hiyo hiyo dhambi tena wiki ijayo tena nitafanya, nitakwenda tena mwisho wa wiki nimwambie mimi nilikosa hivi, nilikosa hivi. Yeye pia ana makosa yake, hata yeye ana mambo yake, anahitaji atubu, aombe rehema mbele za Mungu, ajitakase kabla ya kutufikia sisi kutufundisha. Wao wamekaa kama farasi wa kutubeba sisi, kutupeleka, kutufundisha maneno ya Mungu. Sio kwamba ni kweli tunafundishwa ili tuweze kusonga mbele, tuweze kupiga hatua. Lakini sasa ukienda kwa mchungaji wako unaomba toba leo, unaomba msamaha kwa makosa uliyokosa, na kesho tena utaenda. Lakini mimi nakumbuka neno la Mungu tena linaposema ukiamini moyoni umepokea. Kwa maana sisi tukiamini, ukiamini kwamba umesamehewa wewe, umetubu, umekosa, ukagalagala mbele za Mungu. Mungu hatumuoni kwa macho, lakini tunaamini kwamba yupo na anatusamehe.
Labda nikiingia hapo dango ufahamu kabla hujaondoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Na nitakupa kwa sekunde 60 tu kwa sababu ya muda. Jibu lako umeshika vizuri sana, lakini kuna neno moja umelitumia, inawezekana ni utamu wa matumizi ya lugha ama umelitumia kwa kukusudia, na kama umelitumia kwa kukusudia nitajaribisha kuona kama unaweza kujaribisha kulidefend.
Yes.
Umetamka kwamba haturuhusiwi.
Kwenda tena kwa makuhani ama kwa wachungaji ama kwa mapadre. Unaweza ukaitetea kidogo hiyo ipo katika maandiko ama unatafsiri kwamba
Ninaweza nikaitetea na ninaweza hata najua leo tunaanza na sio kwamba tumemaliza. Nitatafuta hayo mafundisho na maandiko kwamba hekalu lilipofunguka lile pazia, kwa sababu mwanzoni walikuwa makuhani walikuwa wanaenda kule ndani kwenye wanafungwa na ile cheni mguuni, kwa maana kama wasiporudi ina maana anaanguka huko, wanavuta ile cheni kwenye mguu, anatoka nje, unaona? Kwa maana ilikuwa ni sehemu takatifu wanaingia. Lakini kwa sasa hivi ina maana baada ya hekalu kupasuka, lile pazia sio hekalu kupasuka, ina maana tumekuwa free kwenda mbele za Mungu kwa haki sisi wenyewe. Hilo andiko lipo na nitalitafuta na nitalisimamia.
Okay. Amen. Asante sana. Basi na imani kwamba not only unaweza kutuletea next week, but kama kuna mtu katika kipindi hivi sasa analifahamu hilo andiko, tunaweza tukaingia hapo. Tuna sekunde kama kadhaa hapa. Kuna mtu analo, kabla sijarudi kwa muuliza swali la Josephine, kuna mtu analo andiko ambao unasema haturuhusiwi? Okay, basi tutarudi katika hilo. Dada yangu Josephine pale Houston, ulianza swali la kwanza kwa siku ya leo, umeweza kupata majibu matatu, niseme manne. Vipi, tuko pamoja?
Yeah, tupo pamoja, japo kuna sehemu inaleta mchanganyiko kidogo kwamba majibu ya kwanza amesema kwamba sawa pazia la hekalu, hata katika Pentecost, hata mimi nilivyoingia mambo ya wokovu ndio nilikuwa naelewa hivyo kwamba, lakini at the same time sawa tunaenda kama direct, lakini kwa nini Yesu alisema mtakao wasamehe wamesamehewa, mtakao wafungia? Kwa nini anawapa hayo mamlaka wakati Yesu mwenyewe alikuwa anajua kwamba anaenda kuvunja hilo pazia la hekalu baada ya kifo chake? Kwa nini bado aliwapa mamlaka na akasema mtakao wafungia wamefungiwa, mtakao wasamehe wamewasamehe, wakati tunatumia pazia la hekalu hapo sasa?
Hapo ni patamu, na hapo kinanipa nguvu kabisa ya kuweza kuweka nukta kwa siku leo kwa sababu ya muda. Ni washukuru wote ambao wameweza kuingia so far. Nimeona line kama 53, inawezekana kuna ambao mko zaidi ya mmoja katika line. Basi kama kawaida, ikikupendeza ututumie message kwangu, kwa Da Priska, kwa Da Hilda, Brother Jimmy, au taarifu kwamba bwana, uliona namba yangu peke yangu, lakini tulikuwa kadhaa tunasikiza kipindi, tunapenda kufahamu hilo na tuweze kuwa na accurate count. Nichukua nafasi hii basi kumshukuru tena mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasuwa kutuanzia vizuri kabisa somo hili ambalo tumeita somo la papo kwa hapo, somo ambalo you can tell hata katika maswali na discussion inayokwenda so far, kuna kitu cha kukuna hapo. Muongozo wa Biblia kuhusu confession, ama niseme muongozo wa Biblia kuhusu kuungama. Naam, nitakukaribisha tena mtumishi wa Mungu Mchungaji Nasuwa, kama una comment ya kuongeza katika kilichozungumzwa na Josephine hapo. Kama sivyo, basi nitakuomba utuongoze katika declaration yetu ya outreach mwezi huu and then na sala ya kuweza kipindi. Karibu.
Amen. Labda nitatumia dakika moja kwenye point ambayo amezungumza dada Ufahamu. Amesema kwamba kwenye Agano la Kale hakuna mtu aliruhusiwa kusamehe dhambi, na nikatoa hayo maandiko, hakuna kuhani aliyeruhusiwa kusamehe dhambi. Kwa hiyo pasuka kwa pazia la hekalu amekoti vizuri, haina uhusiano na kusamehe dhambi, kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa anasamehe dhambi za watu from the beginning. Anayesamehe dhambi ni Mungu. Sasa ukija kwenye hiyo tuende kwenye hiyo context ya kwamba pazia la hekalu limepasuka, sasa tunakwenda mbele za Mungu kupitia Yesu, ndio tunasema kuhani mkuu. Na tukasema ile kazi ya kikuhani ilikuwa inafanywa kule, inafanywa sasa kupitia kwa Yesu. Kwa hiyo hata unapokwenda kwa padri au unapokuja kwa mchungaji, mchungaji hawezi akasamehe dhambi yako wewe. Sisi tunakusaidia. Anayesamehe dhambi ni mmoja tu, ni Mungu, wakati wa Agano la Kale na hata sasa. Na hata ukienda kwa mchungaji au kwa padri, hawasamehe dhambi, wenyewe wanakusaidia tu kukuguide, lakini hawasamehe dhambi. Mungu peke yake ndo anasamehe dhambi. Labda sasa tunapoairisha hapa, tuairishe kwa kujua hivyo, sio Agano la Kale, sio Agano Jipya. Mchungaji au kuhani alikuwa anasamehe dhambi. Anayesamehe dhambi ni mmoja, ni Mungu kupitia Yesu. Na tukasema ile mamlaka sasa imewekwa kwa wachungaji, lakini wachungaji pia hawaji kusema wewe njoo tubu huku. Hapana, ni wewe mwenyewe unajisikia kwamba hii kweli niende kwa mchungaji, hii kweli nitamaliza nao mimi. Lakini pia pointi ya mwisho, usipoteze muda kwenda kwa Mungu kuomba toba kwa kosa ulilomfanyia Jerry. Yaani kwa Mungu utaenda kuomba toba kwa kosa ulilomfanyia Mungu, lakini kosa ulilomfanyia Jerry unakwenda kwa Jerry. Sasa kuna mazingira ambayo mtu ananikosea mimi, lakini anakwenda kuomba kwa Mungu na anasema Mungu amenisamehe, lakini aliyenikosea ni mimi. Kwa kama umenikosea mimi unakuja kwangu, kama umemkosea Mungu unakwenda kwa Mungu. Na kama alivyosema dada Mete, unaweza ukaenda mwenyewe direct, na watu wanaendaga hivyo. Mimi sijaona mtu amekuja kutubu kwangu anyway katika maisha yangu ya huduma. Lakini anapokuja mtu labda akasema chochote kuhusu dhambi yake, mimi nitamguide kwamba bana, hii sasa tuombe pamoja, muombe Mungu atakusamehe dhambi. Basi hakuna mtu mwingine anaweza akasamehe dhambi zaidi ya Mungu mwenyewe. Baada hapo sasa tuende kwenye declaration yetu ambayo sasa ni
Halafu na samahani kidogo Dokta, sekunde mbili. Na dada Ufahamu ameshasema kuwa alichelewa kuingia kwenye kipindi, na maana amekuta ile foundation ya kwanza kabisa wakati dokta unaelezea imempita kidogo. Kwa hiyo nadhani pengine akisikiliza recording ataelewa kile ambacho ameuliza. Amen.
Amen. Asante sana, asante sana. Basi tutakwenda kwenye shukurani. Kwenye declaration yetu ya leo ni kumshukuru Mungu kwa mambo yote aliyofanya kwa nusu ya mwaka madhabahu yetu ya outreach. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu, shukuru Mungu kwa mambo yote. Baba na Mungu wa rehema, katika jina
Baba wa rehema, Mungu wa utukufu, tunakuja mbele zako Bwana, tunakushukuru, tunakuinua, tunakutukuza kwa matendo makubwa ambayo Mungu umetenda, unatenda na utaendelea kutenda katika madhabahu ya Outreach, katika nchi ya Marekani, katika state yetu ya Florida, mitaa yake yote.
ona mkono wako, ona
Tunalibariki jina lako Bwana na kuliinua, tunalitukuza Bwana katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
mkono wako jibu
Asante Mungu kwa kuwa unaweza, unafanya.
Baba,
tunarudisha
Asante kwa ajili ya familia zetu
asante kwa ajili
kwa yote
umetenda. Asante Bwana kwenye maisha yetu binafsi unatenda, umetenda, umezuia uovu, umeharibu kazi za adui.
katika jina la Yesu.
Baba, tunakushukuru, tunakuinua.
Umetenda katika jina
Asante kwa ajili ya madhabahu ya Umoja Prayer Line.
tunasema asante Mungu kwa ajili ya
Asante kwa ajili ya wachungaji, wainjilisti, mitume wote, viongozi wote, washirika wote.
Baba wetu.
Baba, tunakurudishia sifa kwa vile ulivyowalinda, ulivyowatetea na kuwapigania. Baba, tunasema asante Mungu kwa kuwa unastahili, unatosha. Ee Bwana, pokea sifa na utukufu. Amen.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasuwa, kwa kutuongoza katika declaration na sala ya kufungia kipindi kwa siku ya leo. Dawati anachukua nafasi hii kukushukuru tena mchungaji kwa kutufundisha vizuri kabisa katika sehemu ya kwanza, na tunaamini kabisa kwamba tutakuwa pamoja next week katika somo ya pili ya kipindi hiki, ama niseme somo hili la mwongozo wa Biblia kuhusu kuungama. Kipekee tunapenda kuchukua nafasi kuwashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nianze ni kuwatambua baadhi ya watumishi ambao wanaona katika line hapa: Mchungaji Lema Sambungu kutoka pale Dallas, Texas, Mchungaji Elia Kibona kutoka pale Tanzania, Mwalimu Olivia Andrew wa New Jersey, Mwalimu Gladness Msemo kutoka Tanzania, mtumishi wa Mungu mchungaji Anet Kapangalamuna wa Minnesota na Dada Sofia wa Luoga wa pale Florida, ambao wamepata nafasi ya kuchangia kwa siku ya leo. Dada Josephine katika swali lako zuri hilo kuja na mdahalo mzuri kabisa kwa siku ya leo. Dada Mesa Connecticut, Evangelina kutoka pale California, na majibu tuweze kupata kutoka kwa mwalimu wa kipindi cha siku ya leo Reverend Dr. Absalom Nasuwa. Naam, kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyoajia kwa risala makanisa moja. Part 2 ya kipindi hiki itakuwa hewani wiki ijayo. Angalia tena kwa time yako itakuwa ni saa 1 za usiku kwa saa za pale makao makuu Dallas, Texas, saa 9 alfajiri kwenye nyumbani East Africa.
Prayer line itakuwa hewani kama kawaida asubuhi kwa siku ya kesho saa 12 katika namba ile ile ya prayer line. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony. Tunatakia amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen. Amen.